Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Ulimwengu wa Soka, leo hii nipo katika maeneo haya ya uwanja wa Las Vegas. Leo hii kuna mchezo mkali ambao ni dabi kati ya Fair Play na Las Vegas. Kati yangu, pembeni yangu hapa kuna mmoja kati ya wasemaji wa timu ya Las Vegas, ataongea mawili matatu kuhusu game la leo. Ndugu, habari yako?
Mimi nashukuru sana, sijambo. Habari zako na wewe?
Salama. Kwanza najua mkubwa, shikamoo.
Marahaba.
Naona leo hii mmeandaa game mzuri sana kati ya naona ni watani wa jadi. Nawaona hawa Fair Play na wale kule Las Vegas. Nini maoni yako hususan katika game hii ya leo?
Mimi maoni yangu kwanza, nimewaalika Fair Play ilikuwa kwanza hapa wote tuko mtaa mmoja, naona na isitoshe nilikuwa kiongozi wa Fair Play, lakini sasa hivi nipo kwenye uongozi wa Las Vegas. Kwa hiyo maoni yangu nachosema, nataka nijipime ubavu na hawa wakubwa wenzangu kama mambo yatakwenda safi au kama yatakuwaje.
Vipi mechi ya leo unasemaje kwako wewe kwamba utashinda goli ngapi?
Mimi kwa mechi ya leo sina wasiwasi kwa sababu hawa watu washakufa, watu wenyewe wazee.
Watu wenyewe ni
Mimi na uhakika kushinda hata bao 8, sina wasiwasi.
bao 8. Wewe ni kiongozi wa Las Vegas na unajihakikishia kwamba leo hii utapata ushindi mkubwa.
Ndio.
Nini maoni kwa ambao vijana wapendi michezo hususan wale ambao wanakaa tu vijiweni hawapendi mchezo huu wa mpira wa miguu? Unawashauri nini wewe kama kiongozi wa Las Vegas
Kwanza mimi ninachowashauri, kwanza isitoshe katika timu yetu ya Las Vegas kuna vikundi vitatu. Kuna A, kuna B, kuna C. Au ni inaitwa hii academy.
Academy?
Kwa hiyo tunafunza watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo tunachotaka wale watoto wengine kama wapo nao waje, ili mradi na wao wajiunge, ili wasiwe na tabia mbaya za kubakabaka za kufanyeje. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, wasiwe na wasiwasi.
Basi nashukuru, lakini uko hujataja jina lako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chande Omari Mpandangindo, lakini leo nashukuru nacheza na chula hapa.
Unacheza na Chula.
Nacheza na chula.
Unajinadi kwa Chula.
Hii chula hii.
We timu gani unaita Chula hao?
Awa Fair Play ni chula, amevaa nguo za chula.
Unaitwaje? Asante sana kwa kujitamba.
Wazee wa Msimbazi tuseme, tunawaona wale wazee wa Jangwani wale hawana shida, ila hawa chula tu hawa mimi naona chula.
Sawa sawa, nashukuru ndugu Chande. Asante sana, nashukuru. Hivyo ndivyo mmoja kati ya kiongozi wa Fair Play, mmoja wa timu ya Las Vegas akijinadi kuhusu hususan katika game hii ya leo ambayo mtanange utaanza punde. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa Las Vegas ni Saidi Miwago wa Miwago TV. Asanteni sana.
Pamoja.